Waebrania sura ya 11 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako, lakini alitoka kwa imani. Kuna mahali ambapo Mungu anataka uende, lakini kuna hofu imekuzuia. Kuna hofu inakwambia ukitoka mahali ulipo itakuwaje? Ukiondoka mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu itakuwaje? Kwa sababu mahali unapoenda Mungu bado hajakuonyesha itakuwaje. Mahali unapokwenda bado hapajajulikana, na Mungu hajasema kwamba patakuwa na mahitaji yote ya msingi unayoyahitaji. Lakini maandiko yanasema kwa imani, kwa imani Ibrahimu akatoka. Kwa imani. Huu mstari wa 8 unasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Akatoka asijue aendako. Kwa hiyo kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana tunatakiwa kujifunza hapa, ya kwamba kwa jambo lolote ambalo Mungu amekusemesha unahitaji imani na kutii. Unahitaji imani na kutii. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna wazo la biashara Mungu amekupa, unasikia sauti inasema ndani yako, lakini unajiuliza ya kwamba itakuwaje, mtaji utatoka wapi? Kuna kitu Mungu anakusemesha. Yamkini uko mahali pa kazi, lakini umechoka kukaa kwenye eneo hilo, unahitaji kutoka, unahitaji kubadilisha mazingira. Unawaza nitakwenda wapi? Kuna nani ambaye ninajuana naye kwenye eneo hilo? Una nani ambaye unafahamiana naye? Nataka nikwambie mpendwa ambaye unatutazama, Mungu anachohitaji ni imani yako. Mungu anachohitaji ni kumwamini kwamba yeye anaweza kufanya jambo lolote. Yeye anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako.